Umesimama kwa sababu hizo, unajua kapo anaangalia evidence, unafanya nini kwa wakati huo. Sasa hivi wewe umesimama, mimi natembea.
Sasa hivi
Mimi nimesimama, wewe unatembea.
Wewe utembei, je, nitakukuta au sikukuti?
kundi saa. Yaani wewe umesimama, yeye
Bwana mwandishi, sikiliza.
Yeye kasimama, mimi sasa hivi
kasimama.
Wajua huyu
Amesimama kivipi yani? Hebu nyosha maelezo.
kwenye pointi zake 39 msimu uliopita zimeongezeka ngapi?
Eh.
Muulize. Au hiyo nani hiyo detail ya nini?
yeye kaganda kwenye 39 tu kwenye hiyo.
Hiyo ambayo CAF ameitoa juzi. CAF ndo ameitoa juzi.
Sasa CAF ameitoa juzi na akakwambia katika timu ambazo zinakuja kufanya vizuri, Yanga nafasi ya ngapi?
Ya nne.
Simba ya ngapi?
Simba haipo.
Haipo. Sasa kuonekana kwamba mimi kwa wakati huu mimi ni bora kuliko yeye.
Sasa si ndio yeye anaenda shirikisho kuchukua ubingwa?
Sasa mimi nataka niulize swali.
Kwa timu gani?
Eh?
Kwa timu gani?
Mimi nataka niulize swali.
Eh.
CAF amezungumza hivi.
Kwa sababu hawa ni kikundi tu cha wachezaji, wameenda kwa kotakota wachezaji wa bei rahisi kwa waeleweki, wameletwa.
Subiri kwanza. Shehe, subiri, subiri kwanza.
Kama mkeo alikuwa zamani umemwacha tuko sasa Yanga tuko juu.
Subiri kitu kimoja. CAF amezungumza vipi kwamba Yanga, umeelewa? Yanga wanakuja juu, umeelewa?
Mkeo ulipokuwa naye wewe kipindi uko juu, ulikuwa wewe ndio mke wako, lakini sasa wewe uko chini.
Wanakuja lakini hawajafika, si ndio maana? Mimi nimeuliza swali, mnijibu swali.
Mke wetu sisi Yanga ndio viongozi, kwa sababu kama mke ulimwacha wewe, hata kama ulizaa naye watoto sita, sasa wa kwangu Yanga ndio iko juu, Simba iko juu hapa tena kwa muda huu.
Eh. Eh. Eh.
Aliyekuwepo ndio yupo, aliyekuwa alipita alipita huyo.
Eh.
Halua haina makombo. Halua haina makombo, mla jana mla leo kachelewa.
Eh.
Mwambie
Sasa mimi nataka nirudi kwako wewe ndugu
Eh.
wewe unaanza kuongea kama
mwandishi.
Eh.
Umeelewa?
unaongea na biharusi sema kapu
Anasema harua haina makombo. Umeelewa?
Eh.
Mimi namuuliza swali yeye.
Sema siniulize wachezaji Samia hata mmoja.
Umeelewa? Yeye barani Afrika ana pointi ngapi?
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Ana pointi ngapi? Mimi nijibu jibu hiyo.
Eh.
Harua haina makombo.
Sasa huyu kipengele alichong'ang'ania yeye ni pointi tu, hamna kingine anachokijua kuliko Simba.
Lakini yeye kama ni makombo au si sasa ukubwa wangu uko sehemu gani?
Kubwa.
Huo ndio ukubwa.
Ukubwa wa nini?
Huo ndio ukubwa. TP Mazembe Afrika ana pointi ngapi?
Wewe umeanza kwenye historia, tunaongelea leo sasa
Shekhe, nikuulize.
Wewe kila ukija mtoto kautaka, ukija kautaka.
hivi hii Simba unaiona katika hela gani? Umesikia mwandishi? Hii Simba kwa sasa hivi hao mabwana wameishiwa mbinu,
Eh. Eh. Simba sasa hivi
wameishiwa mbinu, hawana mipango.
Mipango hawana bro.
Leo tu ametoka kumtupa yule Gift
kweli
Kazi yao
Fredi
Koblan.
kufukuza kocha kwao.
Cobra, ameonekana sio mchezaji, alafu anamleta mchezaji ambao huko kwao amefunga goli hili msimu huu mmoja.
Eh. Eh. Moja.
Hivi kweli hawa wana akili timamu hao?
Yaani kwa maana hiyo
Yaani unamuondoa mchezaji ambaye msimu uliopita ana magoli zaidi yasiyopungua si 6 si 7 6, alafu unaenda kumnunua mchezaji ambaye ana assist tu
ana goli 6 msimu uliopita, nusu msimu
Goli moja msimu mzima.
lakini ana goli moja msimu mzima.
unazungumzia Temba hapo.
Ndio
Unaelewa?
Mali ile.
ndio
Sasa wewe kama una akili timamu, hebu linganisha huo mzani, umeelemea sehemu gani?
Bwana unamsikia?
Mimi nataka nikujibu.
Eh.
Kuna mchezaji ambaye mlimtambulisha Zanzibar, Okra Magic. Mmemtambulisha kwenye shuka. Si nyinyi?
malizia kabisa jeneza.
Umeelewa? Ni nyinyi? Umeelewa? Mchezaji wenu yuko sehemu gani? Na amefanya nini? Si mlimtambulisha kwa madaha kwamba ni mchezaji mzuri ambaye ametoka Simba Sports.
Na kinyago kaanzisha.
Umeelewa? Na kinyago juu mmemvisha.
Sisi labda mimi nimjibu
Sasa hivi yuko wapi? Mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Hawa mabwana bwana, sikiliza bwana mwandishi, hawa mabwana kwanza hawana uongozi mzuri, hawa hawana uongozi mzuri.
Eh? Na bosi kaingia mwenyewe kusajili.
Alafu bosi cha kushangaza ameingia mwenyewe fronti kwenda kusajili, analeta wachezaji ambao sio wenye ushindani kwenye ligi yetu, unanielewa?
Eh? Hapo kuna maana gani hapo? Mbona kama unazungumzia hapa?
Yaani inamaanisha kwamba yule bosi kwamba ameshindwa kumtumia scout, ina maana yeye ndio ameshakuwa scout, yeye ndio ameshakuwa bosi scout yeye, alafu yeye ni mfanyabiashara.
Kosi mfanyabiashara. Kosi mfanyabiashara hana utaalamu na mpira.
Nyinyi pale Yanga mnamfananisha na nani na ule Debora?
Hakuna kumfananisha,
anachana na
Debora mali ile lakini.
hakuna kumfananisha, hata namba hapati, hata namba hapati,
Eh?
hata kwa kibabani aingie.
Eh? Ule Debora Fernando?
Mimi nataka nikuelekeze jambo moja.
Eh?
hata namba hapati.
Subiri, mimi nataka nikuelekeze jambo moja.
Haya.
Unajua nyinyi mna akili ya kwenda mbele, afu akili zenu huwa zirudi nyuma. Kwa sababu kwa kuwa nyuma ni mwiko.
Sisi daima mbele, nyuma mwiko.
Sawa, mimi naliamini hilo.
Ndio.
Kwa sababu mtu ambaye anaenda mbele afikiri kurudi nyuma, ujue akili yake sio nzuri. Ila maana maanisha kitu kimoja. Mimi ninachozungumza ni kitu kimoja. Mlizungumza kwamba Pacome ndani, nani Aziz Ki ndani, Chama ndani, Dube ndani, Menele Maski Zingeri ndani.
Kama Dube. Max.
Sio maski kwanza.
Fikiri
Maxi mpia
Anaitwa Max Mbappe.
sawa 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 sawa.
wa Kongo. Maxi Mbappe.
Huyo Mbappe unazungumzia wewe. Umeelewa? Simba anakufa goli ngapi? Zungumza mwenyewe.
Mechi iliyopita inakuja.
Zungumza vitu si vipo. Ndio maana nimekwambia unaangalia mbele hapo nyuma urudi.
Wewe umefungwa hujafungwa?
Hebu subiri kwanza.
Umefungwa hujafungwa?
Hebu subiri. Mimi nataka nikuelekeze jambo moja. Subiri, nataka subiri kwanza.
Jibu lake zile simetuliza swali.
Nataka nikuulize swali.
Jibu lake umefungwa hujafungwa?
Wewe timu imeundwa kwa miaka 3 mfululizo pasipo kubomolewa. Nisikilize kwanza. Umeelewa? Na timu ambayo imejengwa kwa wiki 3. Umeelewa? Ambao tumejiunga kwamba sisi tunaanza kufanya mambo yetu. Umeelewa? Hatuna uelewano mzuri sawa, lakini ile timu ni nzuri. Wewe una watu wale ambao uliwaona bora. Umeniambia unanipiga goli ngapi? Goli 10.
Wewe unataka maelewano gani? Kwa sababu umechukua wachezaji ni ma-MVP kwenye nchi zao walizotoka.
Unanipiga goli 10.
Ina maana umeenda pre-season wachezaji washaelewana.
Ngoja kwanza.
Sasa unataka ubora gani unaotaka wewe?
Ngoja kwanza nimjibu.
Wewe kila mwaka unataka ubora tu, ubora wewe unataka ubora gani?
Hawajipati hawa.
Ina maana nyinyi mjipati.
Unajua iko vipi? Simba imeanzishwa mwaka gani?
Simba ilipoanzishwa mwaka gani? Niambie.
1935.
35. Sasa Simba 36.
36 Simba, 36 Yanga 35.
36 35. Sasa hapo tunapata majibu kwamba Simba ni timu kubwa. Sasa iweje leo wetu unaambiwa umeenda kuchukua wachezaji uje kwa ajili ya kujenga timu wakati timu yako ipo kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano makubwa?
Na wewe umejisema mkubwa.
Na hiyo ni timu kubwa, ina maana ina plani toka hapo mpaka hivi
Na mpaka CAF wamekupa wewe pointi 39.
9.
Mimi nimepewa hizo pointi, nimezitafuta mimi mwenyewe kwa jasho langu.
Unaweza kuwa umepewa kwa
Wewe mimi nimepewa na nani?
Ina maana umepewa.
uongozi wako utakuwa umepewa.
Wewe una ushahidi nimepewa na nani hizo pointi?
Hujazitafuta, wewe umepewa.
Mimi nimepewa. Kama subiri mimi nikuulize swali.
Kama ukubwa unataka ukubwa gani?
Kama hizo pointi mimi nimepewa, si nilipewa? Umeelewa? Wewe unazo?
Mimi sina, lakini
Wewe una. Kama hujapewa, subiri kwanza. Mimi si nimepewa, wewe si unazo? Umeelewa? Kazitafuta hizo pointi sasa tuzione kama wewe unazo hizo pointi.
Ndio ujue kama kupewa ni bahati ya mtu. Sasa wewe umepewa bahati yako hiyo.
Kupewa ni bahati. Ete.
Sasa hivi ndio wakati wa kutafuta. Sasa mimi na wewe tuingie kwenye kutafuta. Hapo ndio tunaona mimi na wewe nani mkubwa.
Tuingie kwenye kutafuta. Sasa mimi nataka nikuelekeze swali. Umeelewa? Kitu ninachokuelekeza ukikalili. Umeelewa? Unajua nyinyi Yanga walio wengi sio watu wa kimpira. Kwa sababu wewe unaniambia hizo pointi mimi nimeenda kupewa.
Kivipi?
Mimi kipindi nashiriki miaka 4, wewe ulikuwa wapi? Kwa kutumia akili yako. Wewe ulikuwa unashiriki?
Kwa hiyo ulishiriki miaka 4 tu?
Sawa, kwa sasa hivi mimi kiwango changu kimedrop. Sawa, mimi najua mpira kama mshabiki, lakini wewe ulikuwa uchezi mpira, ulikuwa ushiriki, ulikuwa unashiriki.
Nilikuwa nacheza
Subiri kwanza, ulikuwa unashiriki. Subiri kwanza.
Mwandishi huyu hoja hana.
Usinikataze maneno. Ulikuwa ushiriki.
Huyu hoja hana.
Subiri kwanza, wewe ulikuwa ushiriki.
Kwa sababu hoja zake ni zile zile, anarudi kule kule nyuma. Hoja ni hiyo hiyo moja aliyokuwa nayo.
Mnamnyima uhuru
Sisi huyu tunachotaka kumwambia hivi, huyu timu hana.
Mimi timu sina.
Huyu timu hana.
tu Yanga sasa hivi.
Yaani timu ni mzuri, Simba ni ile ya wanawake.
Simba Queens.
Simba Queens.
Ndio timu mzuri.
Ndio faraja yao.
Timu ya wanaume hawa timu hawana, hawa ni ujanja ujanja tu. Kila mwaka hawa wanaenda kuweka kambi nje, wakija hapa tunawapiga tu.
Ndugu mwandishi, mimi nikuulize swali.
Hawa hawana timu.
Nikuulize swali.
Kilichobakia sasa hivi sisi ushindani tumeuhamishia kwa Azamu.
Yanga ligi kuu ana pointi ngapi?
Sisi sasa hivi
Yanga ana pointi ngapi?
Ndio dabi yetu ile.
mshindani wetu ni Azamu, ndio dabi yetu.
Azam.
Dabi.
Dabi yetu sasa hivi ni Azamu.